Hi my good people, hope mko poa, hope mko fine, pia mimi niko best na nashukuru Mungu kwa hiyo. And so guys, there is this story which has been trending about Wakaba family, about Mr. Charles. Wenye hawajui Mr. Charles ni babake Blessings. Shiku Blessings. Shiku Blessings ni mtoto mdogo ambaye huwa anaimba, she is so famous kwa social media, anaimbanga gospel songs wenye hawamjui. And so huyu mwanaume kukiwa Wednesday kukasemekana that ameweza kupotea na bibi yake akaweza kutangaza that alitoka kwa nyumba tu kama kawaida na hakuweza kurudi. Na wakati alikuwa anatangaza pale, watu wengi during that time watu hawakuweza kumwamini, watu wengi walitoka na maneno yao tofauti na so many people. Kwanza nikiangalia kwa comment section, watu wengine walikuwa wanasema this is just a content, na tukaelewa sababu. Unajua watu wenye wamezoea content inakuanga ngumu sana kwao kufanya kitu na watu kukichukulia serious. So mpaka wakati kitu iko serious, watu wanaonanga tu kama ni content ama ni prank watu wanafanya, sababu after Mama Blessings alikuja na aka-announce, Shiku Blessings alikuja aka-announce, watu walipuuza. Watu wakaanza kusema oh, mnataka kuchangiwa oh nini, na akasema that kuna accident ilikuwa imefanyika Thika na kukasemekana that Baba Shiku Blessings ameweza kufariki sababu alikuwa mmoja wa kuwa kwa ile gari zenye ambazo ziliweza kufanya accident, but hakuweza kuamini. Kukasemekana that amepatikana mahali amekufa. Story mingi sana ziliweza kutokea, but for now we thank God sababu ameweza kupatikana. Na ameweza kupatikana aje? Kwanza nita drop this clip here so that mtaweza kusikia ni nini kimefanyika ama ameweza kupatikana aje. Listen to this clip, guys.
Kuna mama mwenye alimpata hapa, so tunaweza taka atuelezee yeye alimpata siku gani na kulienda aje. Karibu sana, salimia mtazamaji alafu tuambie unaitwa nani.
Mtazamaji na kusalimia katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Margaret Ng'ang'a. Kukiwa Friday kama saa 2:30 saa asubuhi, nikitoka nyumbani kwangu ni hapa karibu tu, nikienda soko, nikiwa umbali kwa kama 200 meters, nikaona mtu amekalia kaburi. Ikabidi nitoke pale nimkute hapa nimuulize ni shida gani. Nikakuta mzee amekalia kaburi, nikamuongelesha, hakuongea. Nikamuuliza ni shida gani, akaamka na kilio akaenda umbali. Mimi nikamwacha, nikaenda zangu. Tangu Friday sikumuona tena. Leo asubuhi muda wa saa 3 nikikuja kufunga mbuzi hizi ziko hapa, nikamkuta bado amekalia kaburi, akaniongelesha, akaniuliza, "Mama, waweza nipatia maji?" Nikamwambia ndio.
Hivyo ndivyo Baba Shiku Blessings ameweza kupatikana. Amepatwa akiwa amekaa kwa kaburi la mtoto wake ambaye alikufa long time ago, na nikajiuliza mbona akafikiria kwenda pale, ama mbona depression ikampeleka pale? Sababu guys, depression is real, na hata tukimwangalia saizi anaonekana hayuko sawa kabisa, anaonekana ni kama ni mtu mgonjwa, anaonekana ni kama mtu mwenye amezeeka sana, lakini eti depression. Na anasema kuwa that akaunti yake ambayo amekuwa akifanya kazi nayo, sababu tunamjua kama Uber man mwenye amekuwa akibeba watu, amekuwa akifanya hizi kazi za Uber. Anasema kuwa that akaunti yake iliweza kufungwa, na anaangalia, anaona huyu ni mtu mwenye anatarajia kufanya 1 2 3 kwa boma yake. Mostly kama saizi tukiangalia bibi yake ni mjamzito, so hiyo kitu I think ilimpelekesha akakuwa mpaka amepatwa na depression. Na kama venye tunajua watu, so many people now in Kenya they are living in loans. Watu wengi sana wanachukua maloan, wengine wanachukua maloan makubwa makubwa na wanajiamini kuwa wataweza kulipa kupitia ile kazi ambayo mtu anafanya. So labda huyu mzee alikuwa ameangalia akaona that ako na loan. Sijasema ako na loan but I'm giving the examples. Anaweza kuwa ako na loan, anaweza kuwa huyo ni mtoto anataka school fees, huyo ni bibi yake ako karibu kupata mtoto na labda yuko kazi. So I think hiyo ndio ile kitu ambayo ilimpata.
Na akaweza kukua depressed. But venye naweza ambia Baba Shiko Blessings ni ati God has another chance, God has another plan, na labda Mungu ndiye alikuwa mwanzilishi wa hii, na hata saa hizi labda Mungu ako na plan nyingine mpya. Ni venye sisi binadamu tunaangalianga, tunaona kama tumeachiliwa, tunaona kama tumechukiwa, tunaona kama tumefanyiwa vibaya, lakini hapana. Sometimes things happen Mungu akitaka kufungua njia ingine mpya. Sometimes things happen Mungu akitaka kukufanyia kitu ingine mzuri, lakini we ukiangalia unaona mwisho wako, we ukiangalia unaona kumalizika, but you never know the plan God has for you. It better you could have shared with your wife rather than tu kuamka na kwenda. Na hivyo ndivyo tunakuta wanaume wanakufa, wanaume wanajiua na sababu ya vitu kama hizi. Unaangalia unaona kama labda bibi yako atakugeuka, kama labda bibi yako ataanza complain, lakini labda angeweza kukuunderstand. So let hope that God has a good plan for this man. Baba Shiko Blessings, take heart, be strong. Hiyo sio mwisho wako, wala sio wewe wa kwanza wala wa mwisho kuweza kufungiwa account. Labda Mungu kuna kitu ingine mzuri anakutayarishia, hujui. Hujui, we unaweza ona kuisha kwako, lakini labda ni mwanzo wa Mungu. So guys, mambo imekuwa sawa, ameweza kupatikana. Acha tuhope atapona sababu amepelekwa hospitali, na tuhope pia familia yake itaweza kuwa na amani na Mungu ataweza kuwatia nguvu wakati kama huu. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video.